Examinations this month. In Turkana County, things are different as learning has been disrupted by insecurity. The most affected regions in the county are Turkana East and Turkana South, where a section of schools have been forced to close down. Parents and learners have also migrated with their animals to safer places, fearing more attacks from bandits suspected coming from the neighboring counties. Turkana woman representative Cecilia Asinyen has reminded the president of the promises he made that the KDF will rehabilitate the schools that were vandalized by bandits along the border.
Na bandits. So you can imagine kwa environment kama hiyo hakuna shule itaendelea. Kuna walimu wamepostiwa kwa hizo mashule wamekataa kwenda huko kwa sababu ya usalama wao. So kuna huyo mtoto Mkenya saa hii hayuko shuleni na wanatarajiwa wafanye na watoto wengine mitihani hii ya end of year. And then you just wonder huyu mtoto ataperform aje na mtoto mwenye anakaa Nairobi na wanatakana wafanye the same exam, grading ni ile ile. So it is so unfair. Sisi we are looking into a future where sisi kama Waturkana tuta feel as part of Kenya. Hiyo tu ndio bado tunangojea. But as at now bado sisi tunang'ang'ana sana na hali mingi. Juzi senators walikuwa hapa, walifanya utafiti mwingi sana, mliona outcome. Kuna vitu vingi, pesa imetumika hapa vibaya na hatujaona maendeleo yenye inatakana.
Elsewhere, the Pokomo community